Tunajua wangetumia malighafi kutoka kwenye viwanda vya makaratasi kama kile cha Mufindi na vile ambavyo vinarejeleza kama cha Tanpack. Lakini tumekuwa na changamoto kwa maana ya kwamba sasa hivi si mifuko mingi sana ambayo ni mbadala hasa aina ya karatasi ambayo iko kwenye soko. Kwa hiyo tunataka kujua changamoto ni nini. Lakini jingine vile vile ni kwamba kulikuwa na mimi mifuko ya non-woven ambayo na yenyewe kwa kiwango kikubwa ile ambayo haijafikia viwango imekuwa ikipita katika mipaka yetu, lakini mingine inazalishwa na viwanda vya ndani ambavyo tayari wamewekeza. Na viwango ambavyo tunavyo kwa upande wa non-woven ni kwamba wasizalishe mifuko chini ya GSM 70. Lakini wengi wamekuwa wakizalisha kwa siri na wengi tumewachukulia hatua na kuadhibu. Lakini bado kulikuwa na wimbi kubwa la mifuko ya jinsi hiyo kupita katika mipaka. Sasa bahati nzuri tumeweza kudhibiti kwa upande wa non-woven, lakini tukawa tunashindwa kuelewa hii mifuko mingine mbadala ya karatasi kwa nini hatuioni kwenye soko? Na wale wazalishaji wa viwanda kwa nini hawajitokezi wakajitangaza? Kwa hiyo sisi kama NEMC pamoja na TBS na kikosi kazi tukaamua kwamba tuwaite, tuwe na mazungumzo ya faragha, mazungumzo ya wazi, ili kujua kuna nini ambacho tunaweza tukakifanya ili kuwasaidia waweze kuboresha viwanda vyao, waweze kuboresha uzalishaji wa hiyo mifuko ya karatasi. Changamoto tumezisikia, wapo ambao walisema kwamba of course kwamba ukiweka kwenye mifuko ile ya karatasi nyama kama samaki huwezi ukaweka kwa sababu ina maji maji. Okay, kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumepata mawazo kutoka kwao, nini tukifanye ili kuzuia. Sasa hilo moja. Lakini la pili ambalo tumeliona hata limejitokeza katika mazungumzo ni kwamba vifungashio ambavyo vimekusudiwa kwa ajili ya kufungasha zile bidhaa ambazo zinahitaji afya na vyenyewe vimekuwa vikigeuka sasa hivi kuwa ni vibebeo, carrier bags. Sasa hilo ni tatizo ambalo limejitokeza kwa nguvu sana hapa karibuni. Halikuwepo sana pale mwanzoni. Lakini kwa sababu ya watu kukosa kitu mbadala cha kubebea nyama, cha kubebea samaki, cha kuwekea karanga na nini, haina tatizo na ubuyu. Lakini watu wamekuwa sasa kitumia mifuko kama hiyo. Mfano mmoja hapo ni kama huu hapa. Anasema ni kibebeo, lakini kibebeo ukiangalia kimsingi mtu anaweza kaweka nyanya, akaweka vitunguu. Sasa matokeo yake ni kwamba lile lengo la mwanzo tulilosema kwamba tunapiga mifuko marufuku ya plastiki linafifia na linakuwa tena halipo. Kwa hiyo hatuwezi kukubali vitu kama hivi vikaendelea. Ni lazima tujue kwamba sasa mbadala wa hiki kitu ni nini, tatizo ni nini, kwa nini wasifungie kwenye mifuko ya karatasi. Na nia yetu sisi mwisho wa siku ni kwamba mifuko ya plastiki isitumike kabisa, hata vifungashio ikiwezekana visiwepo kabisa. Ndio nia ya serikali, lakini tunakwenda kwa hatua. Sasa katika hizo hatua ndio tumeona hii ni moja ya changamoto ambayo tunatakiwa sasa kuifanyia kazi, kuhakikisha kwamba vifungashio visitumike kama vibebeo.